Maadhimisho ya siku hii ya redio duniani yanaenda sambamba na mkutano mkuu wa mwaka wa vyombo vya utangazaji nchini. Nipende kuwapongeza kwa uratibu huu mzuri wa kukutanisha vyombo vyote vya utangazaji nchini ili kubadilishana mawazo, uzoefu na kufanya tathmini na kujadili kwa mapana na marefu kuhusu changamoto zinazokabiliana nazo na fursa zilizopo katika kutoa huduma za utangazaji hapa nchini. Nianze hotuba yangu kwa kutoa salamu za maadhimisho ya siku ya utangazaji kwa njia ya redio duniani inayochagizwa mwaka huu na kauli mbiu isemayo redio na mabadiliko ya tabia nchi, chombo muhimu kwa mabadiliko chanya. Kipekee nitumie fursa hii kuvipongeza vituo vyote vya redio kwa kazi nzuri ya kuhabarisha umma wakati wote wa mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi, yani Mission 300, uliofanyika tarehe 27 hadi 28 Januari mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, ambapo kupitia redio dunia ilifahamu kuhusu mkutano huo muhimu ulioongozwa na mwanamazingira namba 1 Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi. Aidha, kipekee nivipongeze vituo vya redio vinavyorusha vipindi maalum vya kuhamasisha utunzaji wa mazingira, na hapa nilipongeze Shirika la Utangazaji Tanzania TBC kwa kuwa kinara wa kuandaa vipindi vya kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira kama vile Jambo Tanzania, 27 ya Kijani. Na niliwauliza kwa nini 27 ya Kijani, wakaniambia kwamba tarehe 27 Januari ndio siku ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini wameifanya hivyo kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, yeye ni mwanamazingira namba 1. Lakini pia wana kipindi cha kampeni ya Pika Kijanja inayosimamiwa na Bongo FM na kipindi maalum cha kuhamasisha usafi wa mazingira Jicho la Mpita Njia, na vituo vingine vyote vya redio ambavyo vina vipindi vya aina hiyo ni vipongeze, kwani vimekuwa chachu ya kuhamasisha utunzaji wa mazingira hapa nchini. Ndugu wanahabari wenzangu na washiriki, kama mnavyofahamu, mabadiliko ya tabia nchi ni ajenda muhimu kitaifa na kimataifa ambayo inaathiri maisha ya mwanadamu siku hadi siku. Mabadiliko ya tabia nchi yameweza kuathiri makazi ya watu pamoja na sekta ya kilimo na ufugaji kwa kiwango kikubwa. Uzalishaji wa mazao kwa ajili ya chakula umeathiriwa na mabadiliko ya misimu ya mvua sambamba na ongezeko la joto duniani tumevishuhudia katika kipindi hiki. Ili wananchi waweze kuchukua tahadhari mapema, redio imekuwa ni chombo muhimu chenye kutoa taarifa kwa wananchi. Utangazaji kupitia redio umekuwa na nguvu duniani kwa vile matangazo yake hufikia watu wengi kwa haraka na kwa gharama nafuu kuliko chombo chochote cha utangazaji. Kwa moja ya sababu ni unafuu wa kununua redio za kusikiliza, ambapo wananchi wa hali ya chini, hali ya kati na hali ya juu kiuchumi wanaweza kumudu kununua chombo hiki. Kwa sasa redio nzuri zenye viwango vizuri hupatikana hata kwa bei ya shilingi 15,000. Hivyo basi, kwa vile redio ni chombo kinachomilikiwa na watu wengi duniani, na mimi pia niungane na kauli mbiu iliyotolewa na Umoja wa Mataifa ya kuhakikisha kuwa tunakuwa na vipindi vya redio vinavyotoa taarifa za mara kwa mara kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Na hapa niseme climate change ni mabadiliko ya tabia nchi, sio mabadiliko ya hewa. Hewa sisi hapa ni weather, na najua wengi wanatumia mabadiliko ya hewa kwa sababu ya Kiswahili kinachotumika katika baadhi ya nchi zinazotuzunguka. Kwa sisi hewa ni weather na climate change ni mabadiliko ya tabia nchi. Nasema hivyo Kwa sababu siku hii ya leo nchi nyingine pia zinazozunguka zitakuwa na shughuli kama hafla kama hii na watatoa kwa Kiswahili. Kwa hiyo msishangae wao wakisema mabadiliko ya hali ya hewa, na wenyewe tutaendelea kuwaambia kwamba mabadiliko ya hali ya hewa si sahihi. Sahihi ni mabadiliko ya tabia nchi, tofauti ya climate change na weather change au change of weather. Tanzania, na ndio maana nimelisema hili ili nije kwenye hiki kifungu. Tanzania kupitia mamlaka ya hali ya hewa ni miongoni ya vyombo vya kisasa vya kutabiri mwenendo wa hali ya hewa nchini na duniani. Ndio hao tunaona kila siku baada ya taarifa habari wanatangaza. Wanachotangaza ni mabadiliko ya hali ya hewa, weather. Lakini sisi mwaka huu kauli mbiu ni climate change, yani mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kupitia jukwaa hili nitoe wito kwa vituo vyetu vya utangazaji kutoa taarifa za mara kwa mara kwa wananchi pamoja na wakulima kuhusu utabiri wa hali ya hewa na athari za tabia nchi. Ndugu wanahabari wenzangu na washiriki wa mkutano, baada ya salamu za siku ya redio duniani, nianze kwa kuwakumbusha umuhimu wa taaluma ya utangazaji nchini na duniani kote. Na leo wakongwe wako hapa, na sisi wengine tulitamani kuwa watangazaji, lakini tulishinda ile audition test. Kwa hiyo ina maana sauti zetu hazikuwa na mrindimo au hazikuwa na mvuto. Maana wakati ule kwa sababu walikuwa watangazaji haonekani, muhimu ilikuwa ni mrindimo au mvuto wa sauti. Leo sijui hivyo labda ni muhimu au zaidi ni wajihi na reception, sina hakika. Utangazaji umekuwa ukitumika kuleta umoja miongoni mwa jamii na taifa. Pamoja na jukumu la kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha, serikali nyingi duniani zimekuwa zikitumia vyombo vya habari na utangazaji kuwasiliana na wananchi wake kuhusu programu mbalimbali za kitaifa na kuhamasisha ushiriki wa wananchi katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Hivyo, redio ni chombo muhimu sana katika kufikisha habari sahihi kwa wananchi ili kulinda maadili na usalama wa taifa lolote duniani. Ninyi ni mashahidi na mnafahamu namna ambavyo utangazaji usiozingatia weledi unavyosababisha mifarakano, machafuko na mauaji kwenye maeneo mbalimbali. Hivyo serikali zilizopo madarakani zimekuwa zikitumia vyombo hivi kama nyenzo ya utulivu na kupata mrejesho na maoni mbalimbali kutoka kwa wananchi kuhusu ujenzi wa taifa lao. Kwa kifupi, utangazaji ni kiungo muhimu kati ya serikali na wananchi katika kuhamasisha amani, mshikamano na ujenzi wa taifa. Ndugu wanahabari wenzangu na washiriki wa mkutano, utangazaji huanzia kwenye maandalizi ya vipindi kwa kutambua lengo la kipindi na kuhakikisha kuwa maudhui utakayoyapeleka kwa hadhira itakayokusikiliza yanavutia na yameandaliwa kwa weledi mkubwa. Utangazaji huendana na sauti inayovutia yenye kutamka matamshi kwa ufasaha, lakini vile vile uwepo wa matumizi fasaha ya lugha unayotumia kutangaza, ikiwa ni Kiswahili, Kiswahili fasaha na Kiswahili sanifu, ikiwa ni Kiingereza, Kiingereza sahihi. Na Kiingereza sahihi wote tunakifahamu, ni kile kinachotoka Uingereza. Ni matumaini yangu kuwa tutaendelea kutumia taaluma yetu kwa kuandaa vipindi vyenye tija kwa jamii na kuchochea maendeleo ya nchi, ikiwa ni pamoja na kuzingatia matumizi sahihi ya lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Kiswahili kwa sisi wa Tanzania kinakabiliwa na changamoto tatu. Moja, tumeanza kufubaza Kiswahili. Tanzania tumeanza kufubaza Kiswahili kwa kuyafanya maneno ya kawaida ya Kiswahili kuyapa maana isiyostahili na hivyo kuwafanya watu waache kuyatumia. Lakini tumeanza kuwa na changamoto ya kudumaza Kiswahili, maana ya kuwa legelege au wavivu wa kutumia utajiri wa lugha ya Kiswahili na kurudia maneno yale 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 kwa kila jambo.
Wakati lugha ya Kiswahili ina utajiri mkubwa sana wa msamiati, yani vocabulary, na ina utajiri mkubwa sana wa istilahi, yani nomenclature. Lakini tatizo ambalo sasa limeanza kuwa sugu ni kubananga Kiswahili. Tunakibananga Kiswahili. Tunaanza kusema huyu na sio huyu, huyo na sio huyo, hapa na sio hapa, ana na sio hana. Na kuna mtu aliwahi kuniletea ujumbe, ana shida, anasema hana, akasema ana, nikamwambia kumbe unacho. Maana unaposema ana, kumbe unataka kusema ana, maana yake unacho. Kwa tunabananga Kiswahili, na matokeo yake watumiaji wa lugha nyingine za Kiswahili katika nchi wanazozunguka wameanza kusema Watanzania ni wazungumzaji wa Kiswahili, lakini sio mahiri tena wa Kiswahili fasaha na sanifu. Kwa tuache kubananga Kiswahili, tuache kufubaza Kiswahili, tuache kudumaza Kiswahili. Na wabanangaji wakubwa wa Kiswahili ni watangazaji wasio kuwa makini katika matumizi ya lugha kwa mbwembwe na harara ambazo zinaishia kufubaza na kudumaza na kubananga Kiswahili. Wako watangazaji wakongwe hapa, walifundishwa matamshi, walitumia kamusi kuwa na hakika neno wanalolitumia ni neno sahihi, na walipokuwa na wasiwasi walipiga simu, na wakati huo hazikuwa hizi za mkono, zilikuwa zile zile za kukoroga BAKITA, ili kujua neno hili ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo vyombo vya habari na hasa vya utangazaji vina mchango mkubwa sasa kusahihisha makosa. Na mimi ningetamani sana vyombo vyetu vya redio na television, kabla ya baada ya habari na baada ya habari, kuwakumbusha Watanzania hakuna huyu ni huyu, ili ile herufi H irudi tena. Tatizo hilo lilikuwa la kona moja ya Tanzania. Kwa lugha yao ya asili hawana hechi, ndio maana walikuwa wanaidondosha hechi. Sasa limekuwa tatizo la nchi nzima, na hilo janga litaigharimu Tanzania kuacha kuwa ndio nchi kinara ya Kiswahili fasaha na sanifu. Hiyo pamoja na yote hayo, nimeona ili leo nilisisitize, watangazaji wa redio, watangazaji wa television, mna jukumu kubwa ya kuhakikisha Watanzania wanarudi tena kuongea Kiswahili fasaha na sanifu. Ndugu wanahabari, redio nyingi hapa nchini hazijawa na vipindi vya kutosha vinavyotoa elimu mbalimbali kwa jamii, na badala yake zimejikita kwenye burudani za muziki na mchezo wa mpira mguu. Pamoja na kuwa burudani ya muziki na mchezo ni kitu muhimu kwa jamii, bado hakujawa na uwiano mzuri kati ya vipindi vya kuelimisha, kuburudisha na kuhabarisha. Kimsingi, uwiano huo uko kwenye kanuni za utangazaji, lakini bado vituo vyetu havizingatii kanuni na sheria zilizopo. Kwa watu wanaoheshimu taaluma zao, sio jambo la kiungwana mamlaka zinazosimamia sheria na kanuni kuwakumbusha kila wakati na kuwachukulia hatua. Ni vyema kuheshimu taaluma zetu kwa kufuata sheria na kanuni zilizowekwa. Ndugu wanahabari wenzangu na washiriki wa mkutano, kauli mbiu ya mkutano wetu huu sasa ni wajibu wa vyombo vya utangazaji kuelekea uchaguzi mkuu. Kauli hii inatukumbusha nafasi ya vyombo vyetu vya utangazaji kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu mwezi Oktoba. Naomba nitumie nafasi hii kuvitaka vyombo vya utangazaji kusimamia haki na usawa katika kuhabarisha taifa mwenendo wa kampeni za vyama vya siasa pamoja na kuzingatia weledi na kanuni za utangazaji. Nimejulishwa kuwa Tume Huru ya Uchaguzi itatoa mada kuhusu masuala ya sheria na kanuni za uchaguzi. Nitoe rai kwa washiriki wote Kuhakikisha kuwa tunazielewa sheria na kanuni zote zinazosimamia uchaguzi mkuu hapa nchini. Ni matarajio yangu mtakuwa na mijadala kuhusu mada mbalimbali zitakazowasilishwa zinazolenga kukumbushana wajibu wa vyombo vya utangazaji kuelekea uchaguzi mkuu ili wananchi waweze kuelimika na kufanya maamuzi sahihi katika kipindi cha uchaguzi. Vile vile, mijadala katika mkutano huu ijikite katika kutafuta namna bora ya kuelimisha jamii juu ya njia za kutambua habari gushi zenye lengo la kupotosha umma na kusababisha uvunjifu wa amani au taharuki katika jamii. Ndugu wanahabari wenzangu na washiriki wa mkutano, sekta ya utangazaji nchini na duniani kote imekumbwa na mabadiliko ya teknolojia ambayo yamefanya vyombo vya utangazaji wa kijadi, yani traditional broadcasting, kuathiriwa kwa kiwango kikubwa kwenye uwekezaji walioufanya. Serikali inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inaendelea kufanyia kazi changamoto mbalimbali mnazopitia kwenye sekta ya utangazaji. Ili kupata suluhu ya changamoto hizo, serikali iliagiza Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kufanya uchambuzi yakinifu wa sekta yote kwa ujumla kwa kutumia mshauri mwelekezi kama alivyoeleza mkurugenzi mkuu wa TCRA katika hotuba yake kuwa mshauri mwelekezi ameshafanya kazi hii ya uchambuzi wa sekta ya utangazaji kwa umakini mkubwa na ripoti ya kazi itawasilishwa rasmi mwishoni mwa mwezi huu wa pili. Niwashukuru wadau wote mlioshiriki katika mchakato wa kutoa maoni, mapendekezo na taarifa mbalimbali zilizofanikisha zoezi hilo. Ni matazamio na ya wizara inayoongoza kuwa matokeo ya kazi hiyo yataleta chachu mpya ya kuboresha hali ya vyombo vya utangazaji nchini. Ndugu washiriki, niwaahidi wizara ninayoongoza itawapa ushirikiano wote mtakaohitaji ili kuleta matokeo chanya katika sekta ya habari, utamaduni, sanaa na michezo. Ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nitumie fursa hii kuwasihi muwe wasikivu na kuchangia katika mijadala itakayowasilishwa na watoa mada mbalimbali kwa kutoa maoni na mapendekezo yanayolenga kukuza sekta hii. Baada ya maneno haya machache, nipende kusema kuwa Mkutano Mkuu wa Vyombo vya Utangazaji nchini mwaka 2025 umefunguliwa rasmi.